Hakuna kinachoweza kulinganishwa na upendo wa mama kwa mtoto. Ni upendo usio na kipimo wala ukomo. Yeyote aliyebahatika kupata upendo wa mama anaelewa kuwa upendo huo una uzito kiasi gani, na hata wale ambao hawajawahi kuupata kutokana na sababu yoyote ile, wamekuwa wakitamani maisha yao yangekuwa na upendo wa mama. Katika mazingira yetu kuna mifano mingi sana ya upendo wa mama kwa mtoto, na tumekuwa tukishuhudia karibia kila siku. Lakini kisa hiki nilichokuandalia leo ni kisa ambacho kitakuonyesha nguvu ya ajabu ya upendo wa mama. Ni upendo ambao unaweza kusababisha muujiza kutokea kama ulivyotokea kwa wahusika katika kisa hiki. Hivyo tafadhali jiunge nasi kwa kubonyeza subscribe kisha alama kengele. Lakini pia mwisho wa video hii nitaomba uandike maoni yako katika sehemu ya comment. Mimi naitwa Justin Shedi. Sasa twende kazi. Kulikuwa na wanandoa wapya walioitwa Kate na David Ogg. Wanandoa hawa walipitia katika kipindi cha kushangaza katika maisha yao ambacho kila aliyesikia alitumia neno moja tu kuelezea tukio hilo: muujiza. Wanandoa hao walikutana katika shughuli zao za kikazi, na baada ya kujuana kwa muda mfupi, kila mmoja alikuwa na uhakika kuwa anahitaji kuishi na mwenzie, kwani kila walipokuwa pamoja, furaha ilitawala kati yao. Hivyo baada ya miezi 8 ya kuwa katika mahusiano, wakafikia uamuzi wa kufunga ndoa. Ilikuwa ni ndoa nzuri ambayo ndugu jamaa na marafiki waliwaunga mkono kwa hali lakini pia kwa mali. Miezi 4 baada ya ndoa, Kate alianza kuhisi hali tofauti kwenye mwili wake, kwani alikuwa akipenda sana kulala na pia wakati mwingine hamu ya kula ilikuwa ikipotea. Kwa haraka haraka akahisi kuwa kuna uwezekano akawa na mimba, lakini hakutaka kumweleza mume wake kwani yawezekana akakuta sivyo. Hivyo akaamua kununua kipimo na kujipima yeye mwenyewe. Majibu yalikuja kama alivyotarajia, alikuwa na mimba. Alifurahi sana kwani ilikuwa ni ndoto yake kuwa mama siku moja. Siku hiyo hakuweza kutulia kwani alikuwa na hamu sana ya kumweleza Devi mumewe. Na baada ya muda kufika, wote wakiwa wametulia nyumbani, Kate akamweleza Devi kuwa yeye ni mjamzito. Devi alifurahi sana kwani ilikuwa pia ni ndoto yake kuwa na familia yenye watoto. Wawili hao wakaanza mipango mbalimbali ya pamoja na matibabu ya hospitali ili kuhakikisha wanalea mimba hiyo kwa ushauri wa madaktari. Mambo yalikuwa yanaenda vizuri na mimba ilikuwa inazidi kukua vyema. Ilipofika wiki 28, Kate akaanza kupitia hali mbaya ya kiafya, kwani alikuwa akianza kuumwaumwa mara kwa mara, na siku moja alihisi uchungu mkubwa, japokuwa siku zilizokadiriwa zilikuwa hazijatimia. Na kwa kuwa Devi alikuwa nyumbani, hivyo akampakia mke wake katika gari na kumpeleka hospitali. Alipofikishwa hospitali hakukuwa na muda wa kupoteza, wakamwingiza Kate katika chumba cha uzalishaji. Devi alikuwa akisubiri kwa hofu kubwa, akiwa hajui nini kitatokea kwa mke wake, ukizingatia kuwa mkewe alikuwa anajifungua ikiwa muda wa miezi 9 haujakamilika. Baada ya muda, Devi aliitwa na madaktari na kuambiwa kuwa walikuwa wamekamilisha kumzalisha mkewe na Kate amepumzika, hivyo atulie kwanza mpaka atakapoamka ndipo aruhusiwe kuingia kuonana naye. Hamu ya Devi ilikuwa ni kuonana na mkewe, lakini pia kumshika mtoto wake. Muda ulipofika aliruhusiwa kwenda kumwangalia mkewe, na huku akakutana na taarifa iliyompa furaha sana. Aliambiwa kuwa mkewe amejifungua mapacha, mtoto wa kiume na wa kike. Kwa furaha waliokuwa nayo, Kate akaomba waone watoto wake. Baada ya kusema hivyo, sura za madaktari zilionyesha kuna jambo fulani linaendelea. Kate hakujua ni nini kinaendelea. Kwanza wakamleta mtoto wa kike, akafurahi sana na wakamwomba ampe jina ili waweze kumwandika katika dokumenti za hospitali. Kate na mumewe wakampa jina la Amy. Mtoto huyu alikuwa na afya njema sana. Lakini kwa upande wa pacha mwingine ambaye walimpa jina la Jamie, yeye alikuwa katika hali mbaya ya kiafya, hivyo madaktari wakamwomba washughulikie ndipo wamlete mkononi mwake. Kate alikuwa na hofu sana, maana alikuwa anajua kuwa mtoto aliyezaliwa kabla ya wakati wake anakuwa dhaifu sana, lakini pia anaweza kupoteza maisha wakati wowote. Lakini madaktari walimfariji na kumweleza kuwa walikuwa wanatumia kila ujuzi walionao kuhakikisha kuwa mtoto anakuwa salama. Madaktari walihangaika sana kuokoa maisha ya Jamie, lakini jitihada zao ziligonga mwamba na mtoto huyo akapoteza maisha.
Licha ya kuwa madaktari wamekuwa wakiona matukio kama hayo kila wakati, lakini tukio hili liliwagusa sana mioyo yao kiasi kwamba walikuwa wanashindwa watumie maneno gani katika kumweleza Kate juu ya mtoto wake aliyefariki. Lakini hawakuwa na namna, kwani ilikuwa ni kazi yao kupeleka taarifa kwa Kate. Baada ya madaktari kuingia chumba cha Kate, sura zao zilionyesha kuna jambo haliko sawa. Kate akapata wasiwasi zaidi, lakini akajikaza ili asikie madaktari watasema nini. Mmoja wa madaktari akasogea pembeni ya kitanda cha Kate na kumshika mkono, kisha akamwambia, tumejitahidi kwa kadri ya uwezo wetu kuokoa maisha ya Jamie, lakini imeshindikana, hivyo mtoto amefariki dunia. Kate alilia kwa sauti kubwa sana. Hakuna aliyeweza kumfariji kwa uchungu aliokuwa nao. Baada ya kulia kwa dakika kadhaa, akaomba aletewe mtoto. Madaktari walijaribu kumweleza kuwa haitakuwa wazo zuri yeye kumwona mtoto ilhali amefariki, lakini Kate alisisitiza akidai kuwa anamhitaji mtoto wake japo amshike tu kwa mara ya mwisho. Kutokana na alivyokuwa akisisitiza, madaktari wakakubali na kumletea mtoto wake. Baada ya kumpokea, alimweka kifuani mwake. Jamie alikuwa baridi sana, kuashiria uhai haukuwa ndani ya mtoto huyo. Lakini Kate hakujali hilo. Alimkumbatia mtoto wake huku akilia na kuongea naye maneno ambayo yaliwahuzunisha wote waliokuwa kwenye chumba hicho. Alikuwa akimsifia mtoto huyo kuwa ni mzuri na alikuwa akimweleza jinsi gani anavyompenda na yeye na baba yake walivyokuwa akimsubiri kwa hamu kipindi chote cha ujauzito. Katika hali ya kushangaza, Kate alimuita Devi mumewe, akamwambia avue shati lake kisha alale pembeni yake. Kila mmoja alishangaa kwani hawakujua kwa nini Kate alikuwa akitaka iwe vile. Lengo la Kate lilikuwa ni kumpa joto mtoto wao aliyefariki, na wazo hili halikuwa na maana machoni pa madaktari na hata kwa mumewe, lakini waliamua kumwacha kwani walijua yupo katika huzuni kubwa, hivyo wampe muda wa kutulia na kumwaga mwanawe kwa mara ya mwisho. Baada ya muda wa dakika 15, jambo la ajabu lilitokea. Kate alihisi pumzi ya mtoto wake kifuani mwake, na baada ya muda mtoto alitikisika na kumshika kidole baba yake. Hakuna aliyeamini Jamie alikuwa amepata uhai tena. Madaktari hawakuamini tukio hilo, hivyo wakaamua kumchukua haraka na kwenda kumweka kwenye vipimo. Ilikuwa ni kweli, mtoto alikuwa anapumua vizuri na mwili wake unatikisika. Madaktari hao hawajawahi kuona tukio kama hilo, licha ya kuwa wanaona kwa macho yao na vipimo vimethibitisha kuwa Jamie yuko hai, lakini wao walidai kuwa kitendo hicho hakiwezekani. Na tangu siku hiyo wakaheshimu sana upendo wa wazazi. Mtoto aliendelea kupatiwa matibabu na baada ya muda akawa na afya njema na alizidi kukua akiwa na afya kama ilivyo kwa watoto wengine, na familia ya Kate na Devi ikazidi kuwa na furaha kila siku. Asante kwa kutazama video hii. Mimi naitwa Justin Shedi na ninapenda kukukaribisha katika chaneli hii. Jiunge nasi kwa kubonyeza neno subscribe kisha alama kengele. Umeshawahi kutana na tukio lolote ambalo liliona kama muujiza? Tuandikie kwenye sehemu ya comment na kutakia wakati mwema, na tukutane tena kwenye video nyingine.